Uko pamoja nasi, uko ndani mwetu. Tunakushukuru kwa kukubali kunyenyekea na kukubali kukaa ndani ya kila mmoja kati yetu. Tunakushukuru kwa sababu mbele tufungue kinywa, umetambua nini tunatafuta kukuomba, nawe umetenda kazi, umeanza kutukomboa, umeanza kutuponya, kututuliza. Tunakutolea nia zote za watumishi wako hawa, unazijua kwa sababu unatujua kuliko sisi wenyewe kujijua. Tunakutolea nchi yetu, wewe uliye mfalme wa amani, ulete amani katika nchi yetu. Tunakutolea wote ambao saa hii wanahangaika, hawana kwa kulala kwa sababu wamefukuzwa katika nyumba zao. Wengine wana njaa, wamefukuzwa katika shamba zao. Wengine wanagonjwa sababu wanalala nje, na wengine wameshikwa na vidonda vya ndani sababu ya mahangaiko ya vita. Yesu Kristu, tunakuomba saa hii uwatembelee na uwaponye. Tunakutolea ndoa zetu ambazo zina magombano, zinazokosewa amani. Tunakuomba wewe mwenyewe uliye mfalme wa amani na uliyetuunganisha katika umoja, uweze ukaleta tena umoja katika ndoa ambazo zinabomoka. Tunakutolea vifungo mbalimbali vinavyotufunga. Wengi wana magonjwa ya kawaida, wewe uliye mganga wa waganga unaanza kuwaponya na unawaponya, unawatuliza. Wengi wanashikwa na nguvu za giza na mapepo mbalimbali, mapepo ya kila aina. E Yesu Kristu unayetutawala, ulikuwapo Mungu aliposema tumfanye mtu kwa mfano wetu afanane nasi. Ukubali tufanane nawe kweli, na uondoshe kila aksida, kila ajali ambayo inatokana na mwovu shetani. Wengi wako katika ndoa anatamani kupata watoto. Baba, katika jina la Yesu Kristu, ulipotuunganisha katika kifungo cha ndoa, unabariki mume na mume na kusema wote wataona watoto wa watoto wao. Nasema zaeni, ongezekeni. Tunaomba katika jina la Yesu Kristu ahadi hiyo itimilike kwa wale ambao hawajapata mtoto. Tunakutolea wote ambao wanaomba baraka mbalimbali katika maisha, katika jamaa, katika kazi. Tunakutolea wote ambao wanafungwa kwa nguvu za giza wapate kukombolewa. Wote ambao wanakosewa mapendo katika jamaa, magombano katika jamaa, umekosewa mapendo ya baba au ya mama au ya ndugu yako sababu ya wivu. Kwa hiyo tunakutolea vifungo vyote mbalimbali, tabia mbaya, wivu, uchoyo na vingine vyote vinavyotuchafua, vinavyotutatiza. Tunaomba e Yesu uweze ukaviondoa, tupate kuwa kweli wana wa Mungu. Tunaomba e Yesu utume nguvu yako, na kwa sababu sisi ni watu dhaifu, tunatenda dhambi, tunafanya kosa, tunakumbuka tena kosa zetu, tunanyenyekea mbele yako tukiomba toba kwa yote ambayo tumekosea Mungu na kwa yote ambayo tumekosea wenzetu, tukiwaumiza bila kujua kwa maneno yetu au tukiwaumiza kwa kujua, sababu ya roho yetu mgumu, sababu ya roho yenye kutawaliwa na nguvu ya kifo, pepo ya kifo. Tunaomba Baba uweze ukaturehemu. Weka mkono wako juu ya kifua, alama ya kutubu, na usali na imani kubwa sana, sababu Mungu saa hii anatuponya, anatutakasa kutosha katika vifungo vya dhambi, katika tabia mbaya. Mungu anatuomba tujioshe, tujitakase, tujivike magunia ili sala zetu zipande kwake. Sala ya kutubu.
Mungu wangu,
Natubu sana dhambi zangu zote, kwa sababu nalikukosea wewe mwema kuliko vitu vyote. E Yesu wangu, ulikufa msalabani kwa dhambi zangu, na kwa msaada wa neema zako sitaki kosa tena. Amen. Kumbuka wapi umemuua mwenzako kwa maneno yako au kwa kutokumsaidia, ijapokuwa ilikuwa madaraka yako kumsaidia.
Naomba Mungu akurehemu, sababu chochote unachotendea mwingine umemtendea Mungu. Sala ya kutubu.
Mungu wangu,
Natubu sana dhambi zangu zote, kwa sababu nalikukosea wewe mwema kuliko vitu vyote. Ee Yesu wangu, ulikufa msalabani kwa dhambi zangu, na kwa msaada wa neema zako sitaki kosa tena. Amen. Kumbuka wapi umekuwa mkaidi, umekataa imani kabisa, na umeenda mbali na maagano yako ya ubatizo, umeenda mbali na imani yako, umenungunika sana, na umeenda pahali pa kufika mbele ya Mungu, umeenda mbele ya watu wa dunia hii. Kumbuka hiyo yote umemkosea Mungu, na uombe toba kwa kweli. Sala ya kutubu. Mungu wangu, natubu sana dhambi zangu zote, kwa sababu nalikukosea wewe mwema kuliko vitu vyote. Ee Yesu wangu, ulikufa msalabani kwa dhambi zangu, na kwa msaada wa neema zako sitaki kosa tena. Amen. Inua mikono yako uombe Yesu Kristu, umtazame kwa macho yako ya imani. Wewe ambaye unakaa uko mbali, iko ndani mwako, umtazame. Na wale ambao wanamtazama watazame kionesho hapa altarini. Yesu Kristu anakupatia tena nguvu mpya na shuhudi. Tunaomba roho yake ishuke kama mwanga, ituangazie katika maneno yetu, ishuke kama upako ndani ya kila mmoja kati yetu, ishuke kama moto unaotakasa, tena moto unaochoma chochote kisichokuwa cha Baba. Uje Roho Mtakatifu
Uzienee nyoyo
za waamini wako, ukiwaletea mapendo yako, peleka roho yako na vitaumba vipya, na nchi itageuka. Omba roho wa amani ashuke katika nchi yetu, vyote viumbe vipya, igeuke na iwe nchi yenye amani. Uje Roho Mtakatifu
Uzienee nyoyo
za waamini wako, ukiwaletea mapendo yako, peleka roho yako na vitaumba vipya, na nchi Omba roho moja katika jamaa yako, masikilizano, na uombe Roho Mtakatifu awatawale, awaongoze na kuangazia wewe pamoja na kizazi chako chote.
itageuka.
Uje Roho Mtakatifu
Uzienee nyoyo
za waamini wako, ukiwaletea mapendo peleka roho na vitaumba vipya,
yako, yako na nchi itageuka.
Omba Roho Mtakatifu akuangazie saa hii, akufundishe namna ya kusali, atie jina la Baba ndani mwako, kwa sababu ni yeye anatufundisha kuita Mungu Baba. Aangazie kila eneo ambako kuna giza ya shetani, naye shetani apate kuondoka, upate kuwa huru. Aangazie kila eneo ambako kuna fichama nguvu za giza, magonjwa mbalimbali yapate kuondoka kwa roho wa utakaso. Uje Roho Mtakatifu
Uzienee
nyoyo za waamini wako, ukiwaletea mapendo yako, peleka roho yako na vitaumba vipya, na nchi
itageuka.
Tukae na imani kubwa sana. Yesu Kristo anatenda kazi yake, ameanza kutenda, alianza kutenda tangu asubuhi. Mapadri watatuwekea mikono tukiomba pamoja katika sala hii, sisi wote kwa umoja, na ufungue kinywa chako na sauti kubwa sana, kwa sababu tumetaja nia mbalimbali. Kuna zile ambazo hatukutaja, Mungu yeye mwenyewe anazijua. Sali yako, mashamba yako, muoneshe nchi yetu ili tupate kukombolewa katika vifungo vya pepo wa vita, tupate kujaliwa amani. Muoneshe magumu yako na usali na imani kubwa sana.
Uende katika sala, onesha Mungu wako nia zako mbalimbali. Waombaji tunasali kwa lugha za kunongoneza katika jina la Yesu Kristo. Tuende. Seigneur Jésus-Christ, nous voici à ta présence comme tes apôtres et les gens qui te suivaient. Tout d'abord, nous te louons, nous te bénissons pour toutes les grâces que nous avons reçues de ta providence tout au long de notre vie. Merci pour la santé, merci pour la protection, merci pour la délivrance, merci pour la guérison que tu nous accordes et que tu accordes à tes serviteurs si présents. Nous les remettons entre tes mains sous la protection de notre Mère, la Vierge Marie, les saints apôtres, les archanges, les saints protecteurs. Maintenant, Seigneur, veuillez regarder les conditions physiques, psychiques, spirituelles, morales, psychologiques et autres dont nous sommes victimes. Viens donc imposer tes mains puissantes sur nous, tous les membres de notre corps, toutes les cellules de notre être qui sont malades ou atteintes par la magie, la sorcellerie, le maléfice et toute autre espèce d'occultisme. Dis seulement un mot, nous serons guéris de tous les maux psychiques et physiques et délivrés de toutes les puissances de l'ennemi. Envoie, Seigneur, sur nous l'Esprit Saint dont nous avons besoin pour faire comme toi la volonté du Père. Être toujours attentif au destin de nos frères et sœurs. Vierge Marie, Mère de Jésus, notre Mère, repasse sur nous ta bénédiction maternelle spéciale, afin que soutenus par toi, nous puissions dire toujours comme toi. Voici, Seigneur, tes serviteurs, que ta volonté soit faite et non la nôtre. Père, reçois dans ton amour miséricordieux tes enfants que voici, et fais de nous des enfants dociles à tes appels, comme ton Fils bien-aimé Jésus le Christ notre Seigneur. Abba, ba, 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 ba. Taya magonjwa yako, taja magumu yako, taja magumu katika jamaa yako na katika kizazi chako. Ba, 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 ba. Shuka, ba, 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 ba. Ba, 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 ba. Baba, ruka, baba, shuka, lala, shuka, roa, baba, shuka. Kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo, kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo. Kuna wale ambao wanasikia maumivu katika viungo vyao vya mwili. Mungu na mahali alipo tunaponeshwa. Tunaomba Mungu katika jina la Yesu Kristo aondoe kila ugonjwa, ugonjwa wa kimwili, ugonjwa wa kiroho. Wale wanaoshikwa na magonjwa ya kichwa, naomba Mungu awaponye saa hii, na kama magonjwa yao yasababishwa na mapepo, kwa jina la Yesu Kristo tunaamuru yaondoke katika jina la Yesu Kristo. Weka mkono wako juu ya kichwa, weka mkono wako juu ya kichwa na uombe Mungu aondoe chochote kinachofichama katika kichwa yako. Kuna pepo ambazo zimeingia ulipoenda kusukwa, wamekuharibishia kichwa. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba hizo laana, hizo pepo ziondoke. Kuna wale ambao katika kizazi chako wanashikwa na magonjwa ya kichwa, wanashikwa na magonjwa ya kichwa, magonjwa ya kichwa, wengi wanakuwa wenda wazimu. Tunaomba hizo pepo zote, shetani anayesababisha magonjwa hiyo, tuamuru aondoke katika jina la Yesu Kristo. Aba baba baba, aba baba baba baba, baba ponya kichwa, baba ondoa kila pepo inayofichama katika kichwa kwa nguvu ya mkono wako, kwa nguvu ya mkono wako, kwa nguvu ya mkono wako, uondoe kila pepo inayofichama katika kichwa kwa nguvu ya mkono wako katika jina la Yesu Kristo. Aba baba baba baba, shuka baba, shuka baba baba baba, ora baba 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 baba, aba baba baba baba, shuka la la shuka, Adonai, nguvu za baba shuka, aba baba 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 baba, kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo.
Ndiyo, kila pepo mchafu aondoke mbio. Kila pepo mchafu anayekaa ndani ya kichwa aondoke, aondoke na aende chini ya msalaba wa Yesu.
Ora baba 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 baba, ora baba baba, shuka baba, shuka baba, ora baba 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 baba, baba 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 baba, shuka baba, shuka, ora baba ora baba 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 baba, baba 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 baba, ora Baba shuka, Maranatha, Ruah Adonai, nguvu za Baba shuka kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu tunakemea kila mzimu hata vutema anayeharibu akili, tunaikemea katika jina la Yesu. Emili mweshike na mwambitwe kwamba timanjayo tunaya Aba, aba, uraba, Hapa, hapa.
Nguvu ya giza inayoshikamana na kichwa tunaamuru yaondoke katika jina la Yesu Kristo.
Ura baba, ura baba, ura baba, baba, ura baba, ura baba, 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 ura baba, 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 aba, baba, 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 baba.
Baba shuka la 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 la. Ruah Adonai, nguvu za Baba shuka katika jina la Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu Kristo.
Ndiyo, kila pepo ondoke katika jina la Yesu. Kila pepo inayokaa ndani ya kichwa sikie moto na iondoke katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ora papa shuka, papa shuka marana.
Ebiri mwabale mbele muondoke mbio mbio katika jina la Yesu. Tunawaamuru mtoke ndani ya kichwa katika jina la Yesu. Ura baba.
Kuna wale ambao wanatafuta kusali, akili yake inachanganyikiwa, anakosa kama amefikia wapi katika sala, au anashikwa na usingizi mara moja. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba ufahamu wako utakaswe, tunaomba utakaso wa ufahamu, tunaomba utakaso wa ufahamu, na chochote kinachoshikilia ufahamu wako, nguvu ya giza inayofunga ufahamu, tunaamuru iondoke katika jina la Yesu Kristo. Sikia mkono wa Baba, sikia mkono wa Yesu Kristo, sikia mkono wa Baba unashika kichwa. Tunaomba utakaso wa ufahamu. Baba, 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 baba. Shuka Baba, shuka Baba, shuka. Ora baba, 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 Roho Adonai, nguvu ya Baba shuka. Roho ya Baba shuka. Nguvu ya Baba iondoe chochote kinachofunika ufahamu, chochote kinachofunika ufahamu. Pendo wanashikwa na vidonda vya ndani, sababu katika jamani mvurugano, kuna vita katika jamaa. Wengine wameondolewa kilicho chao, wameondolewa haki yao. Wengi wanateseka katika jamaa sababu ya urisi, wanagombana, wanapigana wao kwa wao, hata wanauana. Tunaomba chochote kinacholeta mvurugano katika jamaa kiondoke saa hii. Pepo ya vita, esprit diviseur, pepo ya mgawanyo, katika jina la Yesu Kristo tunakuamuru toka saa hii, ondoka, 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 ondoka kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo. Aba, baba, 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 aba, baba, baba, baba. Chochote ambacho kimevichama katika vidonda vya ndani vya ukosefu wa mapendo, vichama katika vidonda vya ndani vya ukosefu wa mapendo, tunakuamuru toka saa hii, ondoka katika jina la Yesu Kristo. Nenda, tunakuchama kwa moto wa Roho Mtakatifu, tunakuchama kwa damu ya Yesu Kristo.
Moto, moto, moto.
Pepo ya mgawanyo, pepo ya vita, katika jina la Yesu Kristo tunakuamuru toka saa hii.
Moto, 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 moto. Moto, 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 moto. Moto, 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 moto. Ura baba. Moto, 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 moto yenye kuchoma mapepo.
Shuka Maranatha, Ruah Adonai, nguvu za Baba shuka.
Moto, moto, moto ya Yesu, moto ya Yesu. Moto, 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 moto. Ura baba, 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 baba.
Baba Maranatha, Ruah Adonai, nguvu za Baba shuka, katika jina la Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu Kristo.
Ura baba, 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 baba. Baba, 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 baba. Baba, baba, baba. Ura baba, baba. Ura baba, baba. Ura baba, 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 baba. Ura baba, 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 baba. Ura baba, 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 baba.
Kuna wale katika mwili yao, katika roho yao kuna ugomvi, kuna ugomvi ndani mwao. Tunaamuru chochote kinacholeta ugomvi ndani ya roho yako kiondoke saa hii, kiondoke. Pepo mwenye kuleta ugomvi na chuki katika jina la Yesu Kristo tunakuamuru toka saa hii. Shuka baba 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 baba. Baba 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 baba. Baba shuka Maranatha, Ruah Adonai, nguvu ya Baba shuka. Baba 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 baba. Ya sura yako, weka mkono juu ya sura. Tunaomba sura yako itakaswe, sababu umeumba kwa sura na kwa mfano wa Mungu. Kuna wale ambao wanajichukia, anaangalia sura yake anajichukia. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba roho ya Baba ishuke juu yako, ikutakase, ikujalie kujipenda. Unapojitazama ujikute mtoto wa Mungu. Na kama kuna chochote kinachoharibu sura yako, nguvu za giza ambazo zimetuma kwao, ile maaksida ambayo imetajwa hapa, tunaamuru iondoke katika jina la Yesu Kristo na kwa nguvu ya damu ya Yesu Kristo. Ita damu ya Yesu.
Damu ya Yesu, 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 damu ya
Endelea.
Damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu.
Baba shuka marabata baba nguvu ya Baba shuka kwa nguvu ya damu ya Yesu Kristo.
Ura pa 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 pa. Ura pa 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 pa. Ura pa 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 pa.
Père très aimant, ne nous soumets pas à la tentation, mais délivre-nous du mal, délivre-nous de tous les maux, de tous les aventurements du diable.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu.
Par la mort et la résurrection de Jésus, ton Fils bien-aimé, tu nous as libérés de la puissance des ténèbres et de la mort, et tu nous as transférés dans le royaume de sainteté et de lumière.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu. Ura pa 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 pa. Ura pa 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 pa. Ura pa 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 pa. Damu ya Yesu, damu ya Yesu.
Maintenant, Père, nous te supplions, délivre les précieux ici présents du domaine de la connexion avec Satan et les forces du mal, pour qu'ils se portent bien et vivent selon ta volonté.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, Yesu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu.
Libère-les de la sujétion à Satan, faite par quelqu'un de leurs ancêtres, et de toutes les conséquences et les rites sataniques auxquels leurs ancêtres sont restés attachés.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu. Ura pa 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 pa.
Libère-les aussi des maléfices, de la magie, messe noire, de sorcellerie, du mauvais regard, des malédictions que quelqu'un aurait faites pour nuire à sa personne ou à leur famille. Détruis tous les liens avec Satan. Détruis tous les liens avec Satan, toute personne liée à Satan, vivante ou décédée. Libère-les de toute infestation et possession diabolique, de toute obsession diabolique, de tout ce qui est péché ou conséquence du péché. Jette tous ces noms à la terre pour ne plus jamais toucher sa personne, ni aucune autre créature dans le monde. Ita damu ya Yesu kwa sauti utakaso iingie katika macho yako, iponye macho yako, iponye macho yako, iponye macho yako.
Damu yenye nguvu, damu yenye uwezo, damu yenye mamlaka, damu takatifu sana, damu ya Yesu, damu takatifu sana, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu.
Damu ya Yesu Kristo inaingia katika macho, iko inaponya macho. Dieu Père Tout-Puissant, nous te demandons, au nom de Jésus notre Sauveur, par l'intercession de la Vierge Immaculée, ordonne à tous les esprits impurs, ordonne à tous les esprits impurs, ordonne à tous les esprits impurs et à toutes les aondoka, pepo ya umwagaji wa damu, tunakuponda, tunakuponda katika jina la Yesu Kristo. Sikia nguvu ya jina la Yesu Kristo, sikia nguvu ya jina la Yesu Kristo, na uondoke katika jina la Yesu Kristo. Ita Yesu aliye mfalme wa amani, ita Yesu, Yesu, Yesu. Endelea kanyaga pepo ya vita, pepo ya umwagaji wa damu, tunakuangusha chini ya msalaba Yesu Kristo, tunakufunga chini ya msalaba Yesu Kristo. Wewe unaleta mgawanyo na vita katika jamaa, wewe unaleta vita katika nchi yetu, wewe unaleta vita katika ulimwengu mzima. Kwa jina la Yesu Kristo tunakupenda katika jina la Yesu Kristo. Shuka mara na peru Adonai. Ondoka shetani, ondoka pepo ya vita, ondoka pepo ya umwagaji wa damu. Tetemeka na ukimbie kwa kuita kwetu jina la Yesu Kristo. Tetemeka na ukimbie kwa kuita kwetu jina la Yesu Kristo. Tetemeka na ukimbie kwa kuita kwetu jina la Yesu Kristo. Kama uko unasikia hasira ndani mwako, weka mguu chini, pepo ya hasira iondoka inayosababisha vita ndani mwako. Anguke sai, uanguke sai, uanguke sai, uanguke sai katika jina la Yesu Kristo. Baba, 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 Baba. Piga piga mikono, piga piga mikono ukombolewe. Na Yesu anaendelea katenda kazi yake, anaendelea kaangusha mikwamo, anaangusha minyororo, anafukuza pepo mchafu anayekushikilia katika mikono, anaangusha pepo ya umaskini, anaangusha pepo ya magombano ambayo iko katika mikono yako. Unasikia mikono yako unapenda tu upige mtu, pepo ya magombano, pepo ya ngumi, kwa jina la Yesu Kristo ianguke, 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 pepo ya ngumi ianguke, pepo ya ngumi ianguke, pepo ya ngumi ianguke katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Pepo ya magombano, ya magombano, ya magombano, anguka katika jina la Yesu Kristo. Tetemeka na ukimbie kwa kuita kwetu jina la Yesu Kristo. Tetemeka na ukimbie kwa kuita kwetu jina la Yesu Kristo.
Kinakufunga kiondoke, chochote ambacho kinakufunga kiondoke katika jina la Yesu Kristo. Tunakifunga chini ya msalaba Yesu Kristo pa Golgotha. Ujaliwe uhuru, ujaliwe uhuru. Tunaomba uhuru katika nchi yetu, uhuru katika ulimwengu mzima, uhuru katika jamaa zetu, uhuru katika kazi zetu, uhuru mahali pote tunapatikana, uhuru katika eklesia, uhuru katika mashirika zetu, katika jina la Yesu Kristo. Piga mikono, piga mikono, piga mikono. Sikiliza, sikiliza. Sasa tunaita baraka za Baba, baraka za Baba katika Kongo. Tunaita baraka za Baba katika jamaa zetu. Tunaita baraka za Baba katika nchi yetu, katika kazi zetu. Baraka za Baba mahali ambako kuna vita, amani idumu na ikae. Tunaita baraka za Baba kule Iran, kule Israeli, kule Sudan na mahali pote katika ulimwengu ambako kuna vita. Baraka za Baba zishuke, zidumu na amani ikae na itawala. Ita baraka, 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 endelea baba, baba, baba. Na wengine waseme shalom, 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 shalom. Alalalala, baraka shuka, baraka shuka, shuka baraka, shalom, shalom. Aba, baba, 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 baba. Aba baraka, shalom, shalom, shalom. Aba shalom, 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 shalom. Baraka za Baba, baraka za Baba, na amani ikae, amani ikae, amani idumu, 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 amani ya kutoka kwa Baba, amani ya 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 Baba. Aba, baba, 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 baba. Kuna wale ambao wamehaidiwa watapewa kitu fulani cha kuwasaidia katika maisha yao. Kuna wale wamehaidiwa watapewa shamba, watalipwa deni zao, watazaa watoto. Kuna wale ambao wamehaidiwa watasaidiwa kwa usaidizi ili waweze kusaidia jamaa zao. Kuna wale ambao wamehaidiwa watawasaidia waweze kukomboa wagonjwa ambao wako katika jamaa zao, ambao wako katika hospitalini washakakosa dawa, wamehaidiwa tu watawasaidia, lakini zinaendelea zikakwama. Tunaenda kuomba baraka ambazo umehaidiwa zinaendelea zikakwama, zikuamuliwe saa hii. Kama una mgonjwa ushakakosa za dawa, saa hii upate mfadhili. Kama unakosa chakula, saa hii upate mfadhili. Ushakakosa mwanzo wa kapitale, saa hii upate mfadhili. Ushakakosa shamba, saa hii upate mfadhili. Walikuahidia watakupatia kazi mahali ambako baraka yako imekwama, ikuamuliwe na ikufikie katika jina la Yesu Kristo. Kazi yako ikue, kazi yako ikue, itawale, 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 na uishi imara kama mtoto wa Mungu, sababu umeumbwa kwa sura na kwa mfano wa Mungu. Tunaita tena damu ya Yesu Kristo iondoe vikwazo vyote katika baraka zote na chochote ambacho tumehaidiwa na Mungu au na mtu mwenye moyo mwema kipate kutimilika katika jina la Yesu. Tuite damu ya Yesu. Baba, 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 baba. Baraka zishuke katika jina la Yesu Kristo.
Damu ya Yesu, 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 baba.
Baraka zishuke katika jina la Yesu. Baraka zishuke katika jina la Yesu. Baraka zishuke katika jina la Yesu. Baraka zishuke. Baraka zitimilike. Baraka zitimilike. Baraka zitimilike. Kazi zifunguliwe. Kazi zipatikane. Kazi zipatikane katika jina la Yesu Kristo. Kwa nguvu ya damu ya Yesu Kristo. Chochote kinafunga baraka, kinafunga kazi, kinafunga ahadi, kiondoke. Aba baba baba baba, damu ya Yesu kamaranata, damu ya Yesu kamaranata. Aba baba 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 baba. Aba baba. Tukae tusikilize Kazi ambazo Roho Mtakatifu iko anatenda.
Ulikuwa umepewa sumu ya kipepo, larve sataniki. Kwa njia ya sala hii umesikia mwili mwepesi, na katika sala ulisikia kama baridi inapita kwa wingi sana ndani ya kifua chako. Yesu Kristo amekuponya. Mwingine ni baba, ulienda kwenye hospitali ukafanya examen, wakapanga kukufanyisha upasuaji ama intervention chirurgicale. Una magonjwa ndani ya tumbo, uko hapa, ulikuja na hiyo nia, Mungu akuponye. Yesu Kristo amesikia sala zako, hawatakuopere tena.
Uko hapa, uko mama, uliposikia mahubiri ya leo, mume wako ni mlevi, ulimtolea. Saa hii Mungu anaondoa pepo ya ulevi juu yake. Utamleta hapa MCA siku mwezi ujao na Mungu atamuokoa. Nasikia mikono yao inawasha, Mungu amefungua kazi zao.
Kuna wengine katika sala hii ni mama alisikia maumivu makali kwenye pwanye ya mkono wake, alikuwa anashambuliwa na pepo ya umaskini, na ni kizazi kwa kizazi. Tangu leo baraka imeingia katika jamaa yako.
Ulikuja hapa, ulikuja tolea mama mwenye mimba kusudi azae vizuri, Mungu amekusikia.
Kuna baba mmoja na anavaa shati ya nyekundu. Katika butiki yake wakilia waingii na ilikuwa imekauka. Wakati padri amesema tuombe baraka kwa ajili yetu, Bwana Mungu ameondoa kibaya kilichoingia kwenye mlango wake na atafanikiwa.
Kwa baraka hizo Mungu amewatumia mfadhili, mutagomboa ule mgonjwa atatoka hospitali.
Fanya kazi hawapate kitu, lakini ile ukosefu imeondoka.
Siwezi kueleza, ametenda maajabu nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu, Yesu ametenda.
Ametenda maajabu, nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu, nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu. Mengi imenishinda kuyaeleza, amekomboa maisha yetu, imenishinda kuyaeleza. Amekomboa na jamaa zetu, imenishinda kuyaeleza. Ametenda maajabu Yesu ametenda. Siwezi kueleza, siwezi kueleza, ametenda maajabu, nami siwezi kueleza, ametenda maajabu. Ametakasa maisha yetu, imenishinda kuyaeleza. Amekomboa uzima wetu, imenishinda kuyaeleza. Amebariki maisha yetu, miujiza, imenishinda kuyaeleza. Ametenda maajabu, imenishinda kuyaeleza. Amemwaga neema zake, imenishinda kuyaelewa. Ametenda maajabu, Yesu ametenda. Ametenda maajabu, nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu, nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu. Mungu wetu wa ajabu, Mungu wetu wa ajabu, Mungu wetu wa ajabu, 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 ajabu. Ametenda maajabu, ametenda miujiza, ametenda mambo mengi, ajabu, ajabu, ajabu. Amefungua vifungo vingi, amekomboa maisha yetu, wetu wa ajabu, ajabu, wetu wa ajabu, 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 ajabu.
Bwana Yesu Kristu awe nyuma yenu ili awakinge, awe mbele yenu ili awaongoze, awe juu yenu ili awabariki, awe ndani mwenu ili awatunze, anaishi na kutawala milele na milele. Sasa Mungu anatupaka mafuta. Anatupaka mafuta, tunaenda na sura ya mpya.
Awabarikie Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tuende tushinde katika amani na furaha ya Kristo.
Mungu.